Mkasi inaletwa kwenu na Airtel na Coca-Cola.
Siku imepambazuka na tabasamu, nishike mkono tuungane ndani au nje ya mtandao. Sasa tupo pamoja, pamoja. Ah, ah, ah. Tumepata tunachotaka, yatosha, yatosha. Tupo pamoja.
Wasiliana ndani na nje ya mtandao kwa bei moja poa. Airtel yatosha.
Alafu mambo yako yale ya kujaga maeneo yale alafu ukumelewa mimi sipendi sana unajua.
Ha?
Ya juzi umekuja mitaa ile kule alafu uko maji sana.
Wewe na wewe unazingua sana.
Ehe.
Mara umechelewa, mara hujatokea, mara upokei simu. Ah.
Simu iliisha chaji.
Wewe kila siku simu yako inazima kila siku.
Vipi wateja inakuwaje kama kawaida?
Kama kawa, kama dawa.
Haujakuwa nao mpaka muda gani?
Hmm?
Haujakuwa nao kama muda gani hivi sasa hivi?
Kama wiki.
Kama wiki. Ile safari yako ya Arusha nini au?
Ah, mwanangu naruka.
Unaruka kama siku ngapi?
Sikai sana, nakaa siku mbili tatu afu nageuza.
Ila kiasi fulani mimi nakimbiza kimbiza sana ujue, kwa sababu tusipohangaika da muda unazidi kwenda, time mwaka wenyewe uko faster ushaisha.
Muba, nimekuletea mzungu leo.
Huyo sio mzungu huyo.
Unamjua huyo?
Huyo mimi namjua, mtoto wa Sinza Abajalo kwa Remi.
Ah.
Sema suruali yako kali sana
Yaani kitu
Ni wenyewe masharubu nafahamu.
mwanangu.
Hamna hata asante hapo.
ni mnyoe
Eh.
Ah, niko poa, nimekuja kusalimia tu. Ah,
Ah.
Itakuwaje kaka?
fresh vipi?
Karibu bana.
au kakukataza huyu usinyoe.
Kama kaa? Ah, niko poa.
Kali huyu anaitwa Muba aka mzee wa Love Bite.
Ah,
Huyu anaitwa John aka Awilo Longomba. Mimi ni Salama aka Cheupe aka Kistuli aka Karibu sana mwanangu.
AKA
asante.
hajamalizia.
Tumalizia nini wewe tulia. Ah, unaonekana uko nervous, jisikie uko nyumbani. Hapa hamna mtu atakunyoa ndevu kwa mkono wala nini.
Sawa sawa.
So it's cool.
Sawa sawa.
Story tunaoijua sisi ni kwamba wewe unakaa Ulaya. When did you come back and na unafanya nini sasa hivi?
Ah, nimerudi kama nearly 4 years, 3, kama miaka 3.5 hivi.
Okay.
Ah,
Unaishi mbali ambako watu hawakuoni, right?
niko tu mtaani. Lakini nimerudi kwa kikubwa kurudi nyumbani ilikuwa mzee alikuwa na ashaanza kuumwa umwa sana nini. Kwa hiyo ilikuwa decision kubwa kwangu mimi kwa kurudi ilikuwa very easy. So nikarudi na of course nilikuwa naongea na Azam. Kwa hiyo yani it went together very easily.
Okay. Kwa sababu ulikuwa unataka kucheza mpira, right?
Yani, kikubwa nilikuwa nacheza mpira lakini ni kwa afya ya mzee wangu.
Sawa sawa. Tuongee kuhusu babako. Kwanza pole kwa ambayo yametokea. Najua it's been long lakini still kitu kama hicho huwezi kukisahau faster faster.
Yeah.
Relationship yako na mzee wako ilikuwaje?
Mzee wangu alikuwa hakuwa ananiforce nifanye kitu fulani kama wengi babake mwanamuziki, yeye anataka mwanae muziki, hamna.
Mwanamuziki.
Mzee wangu mwenyewe aliniachia tu nifanye ninachopenda ndio hicho. Alikuwa mkali lakini ilikuwa kama relationship kawaida tu ya mzee na kijana wake.
Okay. Ulikaa naye muda mrefu katika maisha yako ama uliondoka hapa zamani?
Niliondoka 90 na 2000 baada ya kugraduate, lakini nilikuwa narudi kila mwaka.
Okay.
Kwa hiyo tangia no, 2000 I was around 18. Every year nilikuwa narudi, lakini kwa relationship ya kawaida. Kwa hiyo
Jinsi ya kukua, ulikuwa umekuwa katika mazingira ya Kiafrika au mazingira ya Kizungu?
kwa sababu mamangu mzungu, babangu Mwafrika, lakini nimekulia sana mimi Sinza Uswahilini, Sinza kwa Remi, na nimecheza sana mpira Uswahilini, Abajalo nini. Kwa hiyo it was mixed kwa sababu nilikuwa nimekulia Uswahilini lakini nasoma international school.
Unasoma international school.
Kwa hiyo it was very humbling, unajua
Washikaji zako ulikuwa unawaleta home wa international fresh kabisa.
wote wanapajua Sinza kwa Remi, walikuwa wanajivunia nini, lakini poa.
Okay. Mahusiano yako na Yanga Afrika. Umecheza Yanga kabla hujaenda zako Ulaya. Na kuna kipindi nasikia walikuwa wanataka kuleta wao kutoka Ulaya ili uje ucheze timu yao. Yanga walifaidika vipi wewe kuondoka kwenda kucheza Ulaya? One and two, is it true kwamba walikuwa wanataka kukuleta urudi ucheze kwenye timu yao?
Amna, Yanga nilichezea, lakini nilivyoondoka yani ilikuwa it's done.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa hamna hawakutaka kunileta au vipi. Nilienda pale mdogo, nimecheza Yanga. I didn't really get anything from Yanga, but sometimes kwenye maisha lazima utoke sehemu fulani. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ile chance niliyopata ya kunifungulia, na yeah, after nilivyoondoka ndio I never look back. Sasa
Na wao hawakufaidika chochote na wewe?
hamna, hawajafaidika chochote. Sidhani kama wamefaidika.
Kulikuwa kuna rumor kwamba kwa sababu ulivyoondoka hapo ulienda Uingereza, right? Or wrong?
Nenda Marekani.
Ulienda Marekani. Kulikuwa kuna story kwamba unatakiwa uende Uingereza ukacheze katika timu kubwa kubwa. Kulikuwa kuna huo mpango wa design hiyo?
Ulikuwepo na nilienda na nikafaulu, lakini kwa mambo ya ndani zaidi yeah, I don't want to talk about it.
You don't want to talk about it. Okay.
Najua una wadogo zako, kuna Godi, kuna Tom. Nilisikia Tom kuna, yani Tom na baadhi ya family, yani kuna tamasha fulani ambalo liliandaliwa kwa sababu ya kumwenzi mzee yani. Lile tamasha litakuwa linafanyika kila mwaka au ilikuwa kwa sababu ile tu ya ndio tamasha moja tu kwa sababu ya kumwenzi mzee?
Tamasha imefanyika mara mbili sasa hivi. Kwanza alifanya dada yangu Aziza, alafu Tom alifanya mwaka huu.
Tom ndo nilisikia mimi ndo alifanya.
Alifanya mwaka huu. Lakini ni ambacho kitu sister yangu sana sana Aziza ana passion sana kufanya, anataka awe kama kitu cha kila mwaka kinafanyika kumkumbuka mzee, na yeye mwenyewe binafsi anataka kufungua yani sehemu ya watoto yatima, charity, kukuza yani vipaji vya muziki nini ni kuendeleza kama ile kazi ya mzee. Kwa hiyo anataka kufungua kama chuo hivi, inaitwa Dr. Remmy Foundation. Kwa hiyo ndio kwanza. Kwa hiyo mwaka wa kwanza ilikuwa because of sponsors issues and everything, haikuenda vizuri, lakini they just wanataka yani kuendeleza yani.
Dr. Remmy tunamkumbuka kwa mengi sana, au vipi? Ila kitu ambacho namkumbuka zaidi, kuna competition alifanyaga competition na watu kibao Dar es Salaam hapa ya mtu mwenye sura mbaya zaidi kuliko yoyote da.
Unakumbuka Kali?
Ndio.
Umesoma? Alafu akatoka wa pili akasema bana, mimi nitakiwa ni wa kwanza sura mbaya Dar es Salaam bana. Hizo sijui ulikuwa wapi, hata sijui ulikuwa wapi, ila
Atakuwa yuko mtoni tu.
hizo competition hizo nafikiri inatakiwa ziendelezwe au ziishie tu hapo hapo.
Unajua, I think mzee wangu had a very good sense of humor. Kwa hiyo yani alikuwa anafanya vitu ambavyo havikufanyika, is a trendsetter au vipi?
Yeah.
Kwa hiyo I think kitu kama hiko it's something good, it's a change kuliko unajua kwenye TV na kila kitu beauty beauty nini mzuri mzuri, hapana yani. Kwa hiyo sometimes ile kama inakufanya uwe more down to earth, hali halisi ndio iko hivi.
Unajiona kumbe hata mimi ni mimi naweza.
Mzee wako ashai kukutia aibu hata siku moja? Labda ameenda sehemu hivi ama
Of course ni wadogo nilikuwa naona yani mzee akienda sehemu watu wote wanamzungukia. Kwa hiyo yani mimi nilikuwa najisikia shy sana. Tangia mdogo nilikuwa siwezi kuhandle ile fame ya mzee. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kujificha sana.
Sasa hizi umerudi unafanya kazi kama assistant coach wa Azam. Unaona mpira ukiwa unaenda wapi wa kibongo bongo?
Nadhani Tanzania talent wise kama nchi yote duniani, sema tu ile grassroots kukuza vile vipaji kutokea wadogo ndio hapo we missing. Lakini tukiweza Kufanya mpira uwe from grassroots, watu wadogo kuwakuza. I don't see why not hatuwezi kufika kama wenzetu.
Okay, na
Unaamini kwa huu ujio wa Azam sasa hivi kwa spidi uliokuja nayo kuja kuwekeza kwenye mpira, kuna chochote ambacho kinaweza kikawa kikachangia sana mpira wetu kusogea sehemu fulani ukiacha hizi Simba na Yanga?
Of course, kwa sababu sisi tuna academy, tuna kila kitu. Kwa hiyo tunajaribu sana ku promote vijana. Ndo kama mwaka huu tumeanzisha academy yetu ilikuwa ya miaka 3, tumechukua under 17. Kwa hiyo tumewapa kama program ya miaka 3. Na mpaka sasa hivi tunavyoendelea mwaka huu hatujasaini mtu yoyote, tunapandisha vipaji, yeah, kutoka academy.
Vipaji. Na do you think it will work?
Of course it will work. It has to work. There's no other way.
Nyinyi mnajulikana kama Chelsea ya Bongo kwa sababu timu inamilikiwa na watu ambao wana pesa zao. To me ukiniambia kwamba mnatengeneza vipaji na hamtakuwa mna compete na timu kama Simba, Yanga na zingine ambazo zinasajili wachezaji kutoka nchi za jirani kuja kucheza mpira hapa, it doesn't make sense to me.
Tanzania kila timu ina ruksa kuwa na foreigners watano maximum.
Okay.
Na maybe next year or whatever watabadilisha, lakini si foreigners watano tunao. Na but we really tunajaribu sana kupromote vijana wetu. Na kama sasa hivi ni kama 4 5 kutoka academy hii tulioanzisha sasa hivi karibia mwaka wa 3, tusha promote kama vijana 4 5.
Okay.
Na wote wana mikataba na of course lazima wapiganie kwa nafasi, lakini also tunawapa mikataba, tunawapeleka on loan again experience ili baadaye waje wacheze.
Wacheze. Okay.
Ukipewa opportunity ya kubadilisha kitu chochote kwenye mpira wa Tanzania utabadilisha nini?
Kwanza viwanja vya mpira hamna Tanzania. Chamazi National Stadium,
Karume.
Karume is crazy.
Karume yenyewe
Yaani kwenye ile
basi. Of course ma referees, na tuache match fixing ya mambo nini, kuonga onga wachezaji nini.
Nyinyi nasikia ndo mabingwa kwa sababu
Hapana bwana, sisi hatuwezi kufanya kitu kama hiko. Sisi tunacheza mpira, mabingwa mnajulikana nyinyi wenyewe, wananchi na Simba Sports.
Kina nani hao? Rangi hii? Hii rangi? Huyu ana majungu, amepitia huko kwa ujue hapo anawadisi leo, anawadisi Yanga.
apitia huko huko.
Yanga Afrika ndo anahonga eti marefa huyu jamaa anasema. Simba Sports.
Hamna, hamna.
Simba sisi tunacheza mpira.
Lakini kizuri tuwe na competition zaidi kwenye ligi. Kwa hiyo kama kuna timu nyingi kama Coastal Union wanajaribu that's the only way tunaweza tukaenda mbele.
Okay. Ulishawahi kukutwa na wakati bado unacheza? Ushawahi kwenda sehemu ukaona kwamba mnaambiwa labda mfanye hiki, mfanye hiki, mambo yetu yale ili mshinde game?
Mambo hayo yapo kwenye mpira wa Tanzania na yashanikuta, lakini siwezi kusema wapi nini, lakini
Uliambiwa ufanye nini kwa mfano?
hapa yani kuna vitu vya ajabu lakini ambavyo unaambiwa ufanye, lakini yeah.
Lakini wewe uviamini.
Kwa hiyo vipo vipo.
Lakini ulikuwa unafanya.
Ulaya ngoja ulipoenda
Hapana. Nilikuwa
Ushawahi kubeba ilizi wewe?
Uingereza.
nakubali, lakini mtu unasema unaweza kupewa kitu uweke sehemu fulani, lakini
Unafikiri kuna siku tutakaa kama hapa tumekaa tunazungumzia wachezaji wa Tanzania ambao wanacheza kwenye ligi za Ulaya?
talent ipo nani kubwa sana. Lakini I think kikubwa zaidi also tatizo Tanzania is education. Unajua mtu kama mpira ni kama mtu unasoma au vipi? Tukienda uwanjani pale tutacheza mpira, tutafanya mambo fulani fulani fulani. Kama leo tunasema okay, today tutaka tufanye defensive. Kwa hiyo tunafanya training ya defensive, lakini watu wanataka ukipigwe tu 11 11 ukipigwe. Kwa hiyo mtu hataki kufanya ile kustudy exactly position yako, unataka kufanya hivi, mpira ukiwa hapa uwe hapa hapa, hapana. Yeye anataka tu kiwe 11 11 ukipigwe. Kwa hiyo ni tuichukue tu serious kama ni mtu unaenda, kama mtu unaenda shule ni kazi, yeah.
Kazini.
Kuna ruma mtaani zinasemekana kwamba kutokana na wewe Yusufu ni mshikaji wako wa karibu, mlisoma wote IST nini, akatumia ile chance kukuweka pale labda, lakini hauna ujuzi wowote labda.
Yeah. Hauna ujuzi wowote.
Maneno hayo yatakuwepo tu. Na kweli Yusufu ni mshikaji wangu, tumesoma wote tangia wadogo na amenisaidia kwenye mambo mengi kwenye maisha yangu. Nilivyokuja kutoka Sweden, nimekuja of course kwa mzee na nilikuwa nimesign Azam. Kwa hiyo sikuja kama nilikuwa nataka niwe kocha au vipi. Kwa hiyo yani kilichotokea, yani kama kimetokea, nimekuja Nimecheza mwaka mmoja, Azamu wakamwachisha kocha kazi Itamaa, wakamhire Stewart. Stewart akaja. Stewart akawa anataka assistant coach aweze mtu ambaye anaweza kumtranslatea Kiswahili English. Kwa hiyo yani baada hapo Stewart akaniambia, sikiza, you're heading to your end of your career, what do you think about coaching? Nikamwambia, I never really thought about it. It's kitu ambacho sikufikiria. He said, okay, I'll give you a few months, you think about it and let me know. Nikafikiria and I agreed. Career yangu ndio inaisha, siwezi kucheza mpira mpaka kesho kutwa. Kwa hiyo after I agreed, akaniambia, okay, I'll put you in a course. Wapi? Birmingham. Kwa hiyo nikaenda course ambayo ilikuwa ya one year. Unaenda unafanya, of course unafanya, you take classes, alafu wanakupa portfolio ambayo you have to complete within a year. Lazima unote kila kitu, coaching sessions nini, alafu unarudi tena Birmingham, unafanya final assessment. Baada ya final assessment wanakuambia you passed or you didn't. Kwa hiyo I came back to Dar for a year, nikarudi tena kule kwa wiki moja nikafanya final assessment, nikapass. Kwa hiyo nikapata ile
The badge.
yeah, the first badge, which is a level 3.
Okay. Kwa hiyo inabidi uende kama you're interested and then you're gonna have.
Of course lazima uendelee. Nataka niende tena mwezi ujao, nikafanya level 4.
Okay. Good luck with that. But kuna imani kwamba ukiwa coach wa football lazima uwe mtu mzima.
Mkasi.
Airtel sasa vifurushi vya siku vinadumu kwa masaa 24 na moja ya nyongeza. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli. Airtel yatosha.
Mkasi.
Kuna imani kwamba ukiwa coach wa football lazima uwe mtu mzima. Do they respect you?
There is wana respect sana.
Okay.
Nadhani tuna good work relationship na wachezaji na nilipoanza kuwa coach, yani it was, yani ilikuwa kitu kama tofauti kwenye mwili wako. Unajua mcheza mpira ushazoea mwili kutumika sana, unachoka nini, lakini nijikuta nachoka zaidi as a coach, yani mentally, yani unakuwa unachoka sana ni kiakili, yani unaweza kusema
Yeah.
Ndio timu imefeli, kwa nini kakosa pale?
kwa nini Kwa hiyo yani it was physically but mentally I was more fatigued.
Okay. Well, when ulivyokuwa unakuwa kibongobongo, nani ulikuwa unamwangalia katika masuala ya mpira?
Kulikuwa na mchezaji mmoja ambaye tulicheza naye Abajalo, alikuwa anaitwa Baby Luis Fede.
Mfede.
Okay.
Na
Huyu alikuwa kama yani idol wangu.
Alishawahi kucheza Premier League?
hakupata bahati hiyo aisee.
Hajawahi kwa bahati mbaya, lakini yani huyo ndio yani tangia ni kwa Bajalo, yani ndio nilikuwa namwangalia yule tu.
Yaani
Okay. What makes you happy?
Just chilling, watching football, mpira basi.
Okay. Unapenda Chelsea kwa sababu gani?
Ndio. Naipenda tu kwa sababu kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Gianfranco Zola, alikuwa kama naye vile vile namwangalia sana.
Okay. Enzi hizo. Unajua kwamba Zola ni mfupi sana.
Sana kama wewe.
Mi ni mrefu kuliko Zola, wewe jamaa vipi?
enzi zile Zola Hazo Banki basi ilikuwa kati.
Na kwamba hajui kuvaa, unajua hilo swala?
Sio mbaya.
Alafu kitu kingine
Hata wewe mwenyewe hujui kuvaa lakini
juzi timu yake anayoifundisha akashindwa kuipeleka ligi kuu.
Premier League, yes, unajua hilo swala?
Kashindwa kuipeleka.
Ma Watford.
Tunajua.
He is a good coach, man. Unasomaga vitabu nini?
Sisome.
Movies sana.
Documentaries.
Bongo movies vipi? Wema Sepetu pale kati. Na siku ni kuna nini?
Chache naangalia tu zile comedy za majuto zile.
Basi.
Kuna siku
Wasichana wa Kiafrika
Siku
ngoja kwanza. Kuna siku
Wema Sepetu unamfahamu?
namfahamu.
Okay, na Kidoti?
Lakini sijawahi kukutana naye, eh?
Ah, okay. Unasoma magazeti ya umbea?
Namsikia. Asome.
All right. Hapa kama usingekuwa footballer, ungekuwa nani unafikiri? Mara mcheza show.
Inawezekana.
aya, sasa mimi
Nisingekuwa footballer, sijui.
Hujawahi kufikiria?
ushawahi yani hiyo rangi yako ambayo unayo ishawahi kugharimu vipi kutokana na wasichana wa kibongo labda?
Naomba maji.
Siwezi kuzungumzia kuhusu wasichana, lakini nilipokuwa naishi Sinza,
Vizuri.
Watu wanaita mimi mzungu.
Mimi najua kwa sababu si na mimi nimekaa mtaa huo huo.
Tulia
Tulia
Lakini nikienda
basi.
Mungu, tulia.
huku, nikienda kwa wazungu na kwa Mswahili.
Tumeshajua umekaa naye.
Kwa hiyo yani it was confusing kwa sababu mzee wangu Mwafrika, babangu, mamangu mzungu.
Ushawahi kumwona mzee wako akiwa anapiga show hivi?
Mara nyingi sana.
Akiwa anaandika?
Alikuwa haandiki sana, yani alikuwa na kitabu chake fulani hivi kimoja, atakuwa anaandika andika kidogo afu anakiacha. Kwa hiyo nilikuwa sometimes naangalia anaandika nini. Kwa hiyo hata akiandika yani andika yani kifupi yani, andika kifupi chochote.
Andiki vyote. Umeoa?
Sijaoa.
Una mtoto?
Sina mtoto.
Hata wakusingiziwa kali?
Bado.
Ah, okay.
Okay.
Unajilinda?
Najitahidi.
Mimi ukiniuliza nyimbo gani ya marehemu msho wako ambayo nilikuwa naipenda, marehemu mzee wako, ni mziki asili yake ni wapi? Unajua wewe hapo nyimbo gani ambayo ya mshua unaikubali yani mpaka muda huu umekaa hapo na yani
Zipo nyingi sana. Kuna Nasikitika, kuna Kipenda Roho,
Mpenda roho.
Kipenda roho kali sana.
Oh, nyimbo nyingi tu, Siku ya Kufa,
Sehemu ya Tanzania ambayo unaipenda zaidi ni sehemu gani?
Dar es Salaam tu.
Ndio alipokulia. Sasa swali la kizushi unaweza ukalijibu au vipi? Kwamba inasemekana baada ya Mshua kufariki mama ndio tunajua yupo, majukumu yake yanaendelea, lakini inasemekana kwamba wewe ndio umechukua mzigo wote wa familia, kwamba wewe ndio mlezi wa familia, masuala yote. Kuna ukweli wote?
Hapana, mimi niko kivyangu of course na ndugu zangu nini, lakini sijachukua majukumu yoyote au vipi.
Mko wangapi kwenu?
Kwa mzee wangu tuko kiasi fulani, lakini si unajua tuko kama wengi wengi tu tupo tu.
Wewe ni wa mwisho ama?
Mimi kwa baba ni wa kwanza.
Kweli? Okay. Wasichana wangapi?
Wasichana wengi tu hapo.
Sasa mbona unataka kusema huyu jamaa? Okay. Kuna kipindi kwa kuna issue ya wewe kuchezea timu ya taifa. Ikawa kesi fulani hivi kwa sababu apparently serikali ya Tanzania hairuhusu wananchi kuwa na uraia wa nchi zaidi ya moja. Na inasemekana kwamba wewe ukatema ukasema mimi siwezi kuwa raia wa Tanzania kwa sababu mimi nataka kuwa Mwingereza. Kuna ukweli wowote juu ya hilo?
Upo, lakini yani ilitokea waliniita nije kucheza, lakini haikuwezekana kwa sababu Tanzania hairuhusu mtu kuwa na passport mbili, na kwa sababu napenda kutravel nje, nchi za nje, nadhani it was better for me kuwa na passport ya UK kwa sababu sihitaji visa hapa, visa huko, visa.
Maelezo mengi. Ushawahi kujutia huo uamuzi wako?
Sijawahi.
Okay. Jezi yetu ya timu ya taifa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ina mambo mengi sana. Ingeweza tu pengine kuwa nyeusi ama kuwa nyeupe ama kuwa ya njano. Do you like our jersey?
Yeah, I like it very much.
Do you wear it?
Every now and then.
Ina namba ngapi?
Unamaanisha?
Jezi yako ina namba ngapi?
Yangu haina namba.
Okay. Kwa hiyo popote pale wewe unacheza.
Popote tu. Sema kuna wachezaji wangu nawapenda.
Sawa sawa. Kama
Sure Boy.
zamani.
Sasa hivi
Mpaka kesho.
Na mwingine?
Yupo Boko.
Aha.
Of
hao ndio wameipandisha timu, ndio maana na kila sababu ya kuwataja. Yaani hao Azamu ukiwacha, yani ukiwa
Unajua jamaa kaka kama translator, yaani anachosema huyu jamaa anatafsiri.
Anamtranslatea. Anyways, tuache mambo ya mipira.
anawafagilia kwa sababu ndio watu wake.
Ukiwa umetoka kwenye familia tuseme kama ya mwanamuziki kama babako, tunaona wanasiasa wengi wao wametoka kwenye familia ambazo ziko hivyo. Wewe unafanya muziki, ushawahi kufikiria?
course nifikiria, lakini sina interest nayo sana.
Okay. Kuna story kwamba ushawahi kurekodi ngoma wewe?
Hapana, hamna.
Hujawahi?
Sijawahi kurekodi.
Okay. Kulikuwa kuna story kwamba marehemu mzee wako, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa anapiga sana mdude.
Mdude.
Ndude gani sasa?
Bob Marley.
Sometimes you need kidogo kitu cha kuinspire. Unajua watu wengi wanatumia, kwa hiyo alikuwa anatumia.
Mtaani kuna story kwamba Boko akiwa yani anavyotumikia Azam sio kama akiwa Taifa Star.
Okay. Mm.
Unazungumziaje hilo swala?
Tanzania unajua mtu kama Boko angekuwa Simba Yanga, jina lake lingekuwa kubwa sana.
Mhm.
Kwa sababu kila siku anafunga Yanga, anafunga Simba, basi ndio matatizo. Mimi mwenyewe nishawahi kusikia mtu anakuja Chamazi anasema oya, twende tukakae wapi tukamzomee yule mjinga yule. Sasa mtu mnatoka kwako unaenda uwanjani kumzomea mtu.
Unafikiri timu za Simba na Yanga zinachangia kuharibu vipaji vya baadhi ya wachezaji hapa kwetu?
Sidhani kama wanaharibu, lakini wachezaji wenyewe, mtu alikuwa nje na Simba na Yanga anaweza kaangalia pale Simba kuna wamejaza uwanja au Yanga wamejaza uwanja, inaonekana glamorous sana, nataka niwe pale kwa sababu ile nani, lakini yani yale what you see is not what so it's not reality.
Na ile usimba usimba na uyanga ile mambo fulani.
Unaona, unaweza kuona washabiki wale, lakini wewe familia yako ina matatizo, you know, you don't get paid nini nini nini. Kwa hiyo yani ile ni ndio kana mtu kama mtu hauna akili yani strong, unaweza ukaangalia pale ukasema nataka niwe pale, lakini ukifika pale ni wale mashabiki tu na yale makelele basi, nothing else, yani hamna kitu chochote zaidi ya hapo.
Au hii ndio timu.
Kwa hiyo tuache sio na yale makelele nini nini. Hakikisha kwanza wewe unachukua wewe chako mapema, unahakikisha familia yako iko safi, and that's kama kazi yote nyingine.
Mapema. Okay.
Lakini sometimes tunadanganyika kila siku na makelele na nani, lakini sio glamorous kama watu wanavyosema.
Hii kibongo flavor nani unamkubali?
Watu wengi sana.
Okay. Hip hop?
Ya, nawakubali watu wa hip hop.
Kama?
Nani?
Wapi Tanzania?
Yeah.
AY, MwanaFA, no, Professor J, watu wengi tu.
Okay, na unasikiliza?
Roma Mkatoliki nani?
Okay. Huyu atakuwa anapenda hip hop kuliko Bongo Flava.
Zila.
Bongo Flava. Bongo Flava hujatutajia ujue, ndio maana nikasema hivyo.
Atakuwa anampenda Diamond sana. Wimbo wake unajua anaupenda wewe?
Ah.
Ehe. Jumatatu ijayo kwenye Mkasi.
Nikupige wewe mdomo ujae ndio nipige hela. Tufanye kitu ambacho cha pamoja.
Ni msanii gani smart kuliko wote ambaye ushawahi kufanya naye kazi?
Isha ndio tulikuwa tunafanya naye kazi.
Asante.
Mkasi imeletwa kwenu na Airtel na Coca-Cola.
Siku imepambazuka na tabasamu, nishike mkono tuungane ndani au nje ya mtandao. Sasa tupo pamoja, pamoja. Ah, ah, ah. Tumepata tunachotaka, yatosha, yatosha. Tupo pamoja.
Wasiliana ndani na nje ya mtandao kwa bei moja poa. Airtel yatosha.
Shake your head, laugh a little louder. Twist, twist a little harder. Shake, shake, shake it out, shake it out. And tell me why you love me.
Shake up your senses at a refreshing price.